Ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia Azam Sports 2 na mitandao ya kijamii.
Habari zenu wanahabari, habari zenu wa Tanzania mnatufuatilia kwenye Azam TV na mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube channel ya Yanga. Niwasalimie kwa jina la Young Africans, makombe yaendelee. Hizi ndio salamu ambazo tutakuwa wananchi tunasalimiana na kusalimu kwa jina la Young Africans, makombe yaendelee. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine ambayo mmeendelea wanahabari kutuunga mkono. Amezungumza mwenzangu hapa na nadhani kwa namna ambavyo mnaisupport club hii, mmesupport mchezo wa mpira wa miguu, mmesupport press conference zetu nyingi. Kuna haja ya kufanya media day na watu wa Yanga tena, kwa maana ya management na uongozi wa Yanga na nyinyi waandishi, kuwashukuru. Na nadhani tukirudi Arusha tutaandaa jambo baina ya waandishi wa habari za michezo Tanzania, hata kama dina au lunch, tuwashukuru wa watu wamefanya kazi kubwa sana. Wakati ule tunafanya press za back to back, wapo watu dhihaki, mimi niliitwa Haji Mapress, lakini hawakujua target yangu maskini, wala hawakujua target yetu. Taasisi inahitaji kusemwa na kurudiwa na kuimbwa habari zake, yani kila wakati. Kwangu mimi hiyo ina faida kubwa sana. Nikiwa na jambo au Yanga ina jambo, tunaita press, tunalisema, hatukai nalo. Imesaidia vitu vikubwa viwili. Zile simu sasa za wanahabari kutaka kujua hiki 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 zimepungua sana, kwa sababu taarifa hatukai nazo. Yaani hakuna maswali kuhusu mchezaji anaumwa, Yanga inasafiri saa ngapi, tayari taarifa mnaitwa, mnaambiwa official, mnaondoka na content. Lakini inasaidia ku market. Wengi wanadhani ukishakuwa msemaji wa Yanga, we kazi yako ni kukaa kutoa taarifa basi. Lazima tu market klabu yetu, na kwenye marketing haina ukomo. Makampuni makubwa mnayafahamu, makubwa duniani, yanaweka pesa nyingi sana kwenye eneo la marketing na tayari yanajulikana. Labda ni mfano iPhone. iPhone ndio super brand duniani, lakini kwa mujibu wao wenyewe mwaka huu peke yake katika faida waliopata 45% wameipeleka kwenye eneo la kumarket bidhaa yao ya faida.
Kizime kabisa, kizime.
iPhone ndio super brand namba moja, brand zote ya kwanza ni iPhone, lakini bado anaendelea kumarket. Nike, sio Adidas, nani, wote wanaendelea kuendelea kumarket na wanaingia matangazo. Kwa hiyo sisi tunafanya kumarket na imetusaidia. Tumejaza viwanja sana, kwa sababu timu yetu inatajwa sana, imeimbwa sana, mmeiandika sana, mmeitangaza sana. Hata sherehe ya juzi ni kwa sababu tumeimba sana, tumesema sana. Ndio namna ya kumarket. Si rahisi mtu ambaye kwa maksudi au kwa uelewa wake wa kawaida akaelewa tunachokifanya. Ndio kazi ambayo tulifanya mimi na mwenzangu Hassan kuwepo hapa kuizungumza Yanga na kuimarket Yanga. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, tutaangalia tuone tunafanyaje, angalau kuwapa asante zetu kwa msimu huu kwa kazi kubwa mliofanya.
Kusaidia kumarket club hii na kumarket mpira. Leo tuna machache, lakini miongoni mwa machache ni shukrani. Tumemaliza msimu wa ligi kuu kwa maana ya kukabidhiwa kombe, ingawa rasmi inamalizika kesho kwa salama. So far tumecheza mechi 29, tumedraw mechi tatu, tumedraw mechi 7, tumeshinda mechi 22. Record nzuri mpaka sasa hivi bado hajapoteza mechi, ingawa ligi haijaisha na tunajua kesho kuna kipute, lakini alhamdulillah malengo yametimia, tumeshinda kikombe na nilitoa shukrani nyingi hapa wiki chache zilizopita kwa wale waliofanikisha mafanikio haya, lakini leo shukrani ziende rasmi kwa washabiki wa mpira wa klabu ya Yanga. Wametupa heshima kubwa kupita kiasi. Nilikuwepo Mbeya wakati timu inatua. Jiji la Mbeya lilikuwa halifai, jiji ile halifai. Mapokezi yale sijawahi kuona kweli. Yanga wamekuwa wamepata mapokezi makubwa maeneo yote tulioenda, lakini Mbeya walifunika. Mbeya walifunika. Sasa baada ya mapokezi yale, nikawaambia watu wa Dar es Salaam, jamani, Yanga makao makuu yake kwa Dar es Salaam, tunakuja Jumapili, tumeshatamba, tunataka kwenda kuwafundisha wenzetu namna ya kushangilia ubingwa, na nyie wakazi wa mji huo ndio makao makuu ya Yanga ilipo. Mbeya washawafunika mikoa mingine, mtakubali kufunikwa na mkoa wa Mbeya? Jibu likapatikana Jumapili. Haijawahi kutokea. Mimi nimehudhuria matukio mengi makubwa yaliyohusisha misongamano na idadi ya watu, lakini kwangu mimi ile tukio la juzi ndio tukio lilohusisha idadi kubwa ya watu pengine kuliko msongamano wote, kwa maana ya mapokezi, kwa maana ya dhifa, kwa maana na itifaki nyingine. Juzi ilikuwa ni balaa. Tumetoka airport around saa 5:30 saa 6, tunafika Makaunda saa 10 kasoro. Nimekaa kwenye gari, yani sasa unatoka tu zako labda Morogoro hivi, mtu anatoka airport hajafika bado Kaunda, wewe mtu wa Morogoro unakuja Dar es Salaam unawahi, unamkuta. Wana Yanga juzi walituheshimisha sana, wameiheshimisha Yanga, wameuheshimisha mpira wa miguu. Yaani tafsiri ni kwamba mpira wa miguu ndio kitu kinachopendwa na kufuatiliwa zaidi Tanzania kuliko jambo lolote. Ndio tafsiri ya juzi, hakuna tafsiri nyingine yote. Na hawakuheshimisha tu mpira wa miguu kwa maana ya mpira wenyewe, lakini wameheshimisha nchi kwenye bara zima la Afrika na baadhi ya nchi duniani. Tumeona mitandao mingi ya nchi nyingi za Kiafrika ikiduwazwa na paredi ya juzi. Nitumie neno kuduwazwa. Kila mtu anashangaa, Ahly wanafanya parade, Raja wamefanya parade, Mamelodi wamefanya parade, lakini parade ya Yanga ilikuwa funika bovu. Afrika nzima msimu hakuna parade kubwa ya kifootball iliyozidi Young Africans Jumapili, haipo. Hasa ni heshima sio kwa Yanga tu, lakini na kwa nchi, TFF, bodi ya ligi, NBC. Juzi nilikuwa nawaambia wenzangu kwenye management, jamani, maana mnavutana kidogo, tunashauriana, jamani, kombe la bodi ya ligi wao ndio na TFF, twende wapi? Kwa hiyo tusichukulie kwa Mkapa. Wengine jamani, haya twendeni tukachukulie wapi?
Raha ya kutoka na kombe Mbeya kuja nalo hapa Dar es Salaam itasahaulika, hii itakuwa kijani na njano. We made it. We made it, alhamdulillah. Nyomi lile kama tungekabidhiwa kombe pale kwa Mkapa, sawa, watu wangetoka nalo na maandamano, lakini ile hamasa iliyofanyika ya kutoka nalo mkoani kuja nalo hapa was amazing. Katika moja ya siku ambazo sitazisahau katika maisha yangu ni mapokezi ya juzi. Yalikuwa mapokezi makubwa sana. Wana Yanga, salute kwenu, heshima kubwa. NBC ambao ni wameweka pesa, wameona value ya wao kudhamini ligi, wameona ile value kama main sponsor wa ligi. SportPesa kuweka pesa Young Africans, wameona value yao majezi kote. Hongereni sana wananchi, hongereni sana wananchi. Na hapa kipekee tuwapokee, tumpongeze sana mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji. Mimi nimekaa katika medani za football muda kidogo, na najua na nyinyi mnajua nimeshakaa na viongozi wengi. Miongoni mwa wenye viti wenye busara, hikma na fikra pana ni Dr. Mshindo Msolla. Ana uelewa wa football katika level ambayo si wenye viti wengi wanayo, kwa sababu ya historia yake na mchezo huu murua kabisa, na ana ukomavu wa kifikra na anajua majukumu yake. Yeye na kamati yake ya utendaji kwa kushirikiana kwa karibu zaidi na Ghalib Said Mohamed pamoja na timu yake ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji Hersi Said, hawa kwa pamoja wamefanya kazi kubwa sana kuwapa furaha wananchi. Juzi kuna mwasa bana, mbona Dr. Msolla sijamuona kwenye basi la wazi? Nyie duniani mshawahi kumwona rais gani wa taasisi wa klabu au mwenyekiti wa klabu naye kwenye basi la wazi? Mnataka baadaye hata angepanda mule wakisema hii Yanga wamefanya kituko, wamemweka mwenyekiti mule. Halafu nyinyi bahati mbaya wengi hamkuwa mule, labda watu wa Azam kama partners wetu walipanda kurekodi ya matukio kama walipanda mule ndani, basi ile na gorofa ile. Sasa nyinyi mnaona pale wa juu, mule chini mtipwe wa wachezaji. Mimi nimetoka hoi, kuja mchezaji kavua shati akupiga ngumi kwa furaha, huyu akuzomea, huyu akushangilia, huyu watu wana vibe mule ndani, ukamweke Dr. Msolla mule. Mmetaka mtucheke baadaye, sio? Hatuwezi kufanya kosa hilo. Tunajua nini tunachokifanya. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa na kamati yake ya utendaji, wanakaribia kumaliza muda wao, lakini tutawashukuru zaidi wakati wa mkutano mkuu. Lakini waombe wana Yanga, Dr. Msolla anahitaji zaidi ya heshima ambayo tunataka kumpa. Yaani tutafute namna ya anapoondoka madarakani aone kwamba nilichokifanya katika miaka yangu ya uongozi kina recognition kutoka kwa klabu hii, na ndicho tunachokitarajia.
Tumia nje.
Anamaliza muda wake na kamati yake wakiwa wameshinda ngao ya jamii, wameshinda ubingwa wa ligi kuu.
Hiyo kala ni mbaya, inaumiza. Bora utumie nje kuliko kutumia
Mungu akiwajalia wanaenda kumaliza unbeaten, Mungu akiwajalia wanaenda kushinda FA. Unataka nini?
tulia
Hongereni sana Dr. Msolla na timu yako nzima, kamati ya utendaji.
kama.
Lakini pia hapa tusiache kuwashukuru TFF na bodi ya ligi, wamejitahidi, kusema kweli wamejitahidi sana. Ratiba mwaka huu, kwenye ratiba nyinyi mmekuwa mashahidi jamani, viporo vile vilivyokuwa baadaye mtu ana viporo 9 na viporo 8. TFF safari hiyo imejitahidi sana, na bodi Wanastahili pongezi. Malalamiko yamekuwa machache, yako malalamiko katika eneo la referees na nini, lakini naamini bado wataboresha.
Yaani sauti ni mbaya sana, inaumiza sana, mtu hawezi sikiliza.
Unajua huwezi kupata kitu chote kikawa kimekaa vizuri. Sisi tunachoomba waboreshe eneo la waamuzi kwa msimu ujao. Bado kuna changamoto sana msimu huu, lakini angalau kadri miaka inavyozidi kwenda, zile uboreshaji kwenye eneo la referees na nimeona pia serikali imepanga kuboresha viwanja, si ndio?
Umetulia mbele itakuwa tunakaribia kuisha kule.
Nimesikia msimu huu viwanja 10, vitano. Viwanja vitano ni jambo jema sana, jambo jema sana kusema ukweli. Ili ligi iwe nzuri lazima iwe na viwanja vizuri. Lakini hapa mimi nina changamoto kidogo.
Lakini siku zingine kufanya vile kufanya vile.
Nimeambiwa vitatengenezwa kwa nyasi bandia. It's fine.
Itakuwa sauti zinaingiliana na mtu na mic
Lakini serikali labda yenyewe ikae na wataalamu ione, sababu tunaambiwa wakati mwingine viwanja vya nyasi bandia vinasababisha majeraha sana kwa wachezaji wetu.
frequency zinaingiliana.
Sasa tunaweza tukawa tunaboresha viwanja kwa nia njema, lakini upande mwingine vinawaletea tabu wachezaji. Nakumbuka kuna mashindano makubwa ya kidunia, nadhani ya under 20 au under 17, miaka michache nyuma, FIFA walikataa ile nchi mwenyeji kutumia viwanja vya nyasi bandia. Wanasema hivi viwanja ni maalum kwa ajili ya academies na nini. Kwa hiyo alafu nadhani kuvitengeneza ni gharama, kuvimaintain ni rahisi. Lakini hivi kwa mfano katika mji kama wa Mbeya, Green City kama ile, unahitaji kweli kiwanja cha nyasi bandia? Najua nia ya serikali nzuri, lakini waende mbali zaidi. Mji kama Mbeya, Arusha, Sheikh Amri Abeid, unahitaji nyasi bandia? Pale kila kitu kinaota. Waangalie viwanja vya nyasi bandia vina changamoto yake kwa wachezaji, ingawa nia ya serikali ni njema na uzuri wa serikali zetu ni sikivu hizi, wataangalia namna ya kuweka sawa kwa nia njema ya kufanya ligi yetu ichezewe katika viwanja bora zaidi. Na hapa katika ushauri pia ningewashauri hata wenzetu wa TFF, tunakwenda kucheza mechi Jumamosi ya FA finali kote duniani. Hii leo nairudia mara ya pili, fainali ya FA huwa haiwi mechi ya mwisho ya msimu. Mechi ya mwisho ya msimu ni zile za ligi ambazo tunacheza kesho. Msimu haufungwi kwa fainali ya FA. Ni mara chache utakuta msimu unafungwa kwa final ya FA. Na sisi tuwe kama wenzetu, fainali za FA mara nyingi zinafanyika kwa mfano kama Jumamosi, Jumatano tunaenda kumaliza ligi, au Jumamosi ijayo tunaenda kumaliza ligi. Ligi inamalizika kwenye ligi yenyewe, yani msimu. Ni ushauri waangalie mwakani namna ya kuifanya. Kwa mfano kesho tulikuwa tungemaliza mechi ya Alhamisi, wachezaji wanaanza malikizo, lakini bado sasa una mechi nyingine ya FA ambayo fainali yake ingeweza kufanyika katika wiki moja, wiki mbili kabla ligi kuisha. Najua kwa sababu ya mazingira ya COVID tulopambana nayo miaka hii miwili mitatu, labda hiyo iliwapa changamoto katika kuishape ratiba yao, lakini wanaweza wakafanya vizuri zaidi katika msimu ujao. COVID duniani imekwenda, haipo. Kwa hiyo siamini kama tena tutakuwa na sababu nyingine ya mabadiliko ya kiratiba. Lakini tusiache kuwashukuru jeshi la polisi. Jeshi la polisi limefanya kazi kubwa. Mbeya nimeona vurugu yake, Dar es Salaam hapa wale polisi, kuna wakati tunapita pale Vingunguti nikaona kikundi cha polisi, maskini Mungu, imekaa kama sita pembeni, hawana la kufanya. Ile nyomi itawazuia vipi? Lakini wanayanga nao wakaonyesha ustaarabu, hakuwa na matukio ya uhalifu. Lakini polisi walisaidia sana kuongoza ulinzi ule. Wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege hususan airport ya Dar es Salaam, tunashukuru management ya uwanja kwa kuruhusu paredi ile kuanzia pale, kuruhusu watu wetu wa kamera kuingia ndani. Lakini tuwashukuru sana kikosi cha zimamoto, heshima waliotupa ikija kufanya bado Yanga ndio itakuwa wa kwanza. Najua baadaye zitafanyika nyingi, ingawa kuanzia 2030, kwa sababu kwa maana ya kikombe hapa katikati hatukiachii mpaka 2030 kwenda mbele.
Promise. I promise. Mtaniona kama mchawi leo nasema, lakini nakwambia mipango ya Yanga ilivyo hii, nakwambieni mimi kule silikuwa na mipango ya kule ilivyo, Yanga hawaachii kikombe hiki mpaka 2030. Transformation ilishakamilika hii. Wenzetu bado wanapigana ndana, huku kunafanyika kweli, huku hakuna chupi, huku kitu tunafanya transformation, tunakwenda, imepitishwa, mpango ni huu. Wakati wa uwekezaji mtaona hela inawekwa ba, watu wanaona na bango ile tulishika pale ba, na hela na account tunaandika 0156 1722. Ndio, ndio huku hakutakuwa na uongo, na hiyo ndio itakuwa tofauti sisi na wenzetu. Huku investment itafanyika, transformation ni proper, na ndio maana hamkusikia mizengo mwanachama huyu kapinga, huyu kakataa, huyu kwenda mahakamani, sababu kitu kimefanyika kwa utaratibu. Kwa hiyo paredi za kwenye za water salute zitaendelea kufanywa na Yanga Afrika kwa miaka mingi ijayo. Nawaahidi, nikifa leo mnitumia ya maneno kama ushahidi. Nawaahidi, najua. Na hapa nazungumzia mipango ya club, sizungumzii chupi, mipango na mikakati endelevu. Yanga wana kitu wanaita rolling strategic plan. Rolling, unajua maana rolling? Endelevu. Yaani inaendelea ile. Lazima uwe kile kitu kio kinaendelea. Huwezi kupanga mipango ya muda mfupi. Nilisema siku moja hapa mkaninukuu vibaya wengine, narudia. Mimi kwa macho yangu, kwa uelewa wangu wa football ya nchi hii na naizijua vilabu, Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa. Nakwambieni leo, shikeni maneno yangu haya. Mara bibi yangu alikuwa anasema nikifa wachunga mbuzi watakuja kunihadithia. Wachunga mbuzi mara nyingi hupenda kupeleka malisho yao pale makaburini. Sasa wakati wanapeleka malisho wanapiga story pale. Bwana Yanga kawa bingwa Afrika. Mimi lakini nimekufa, si nitakuwa nimesikia. Wachunga mbuzi watakuja kunihadithia Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta kombe cha Afrika nchi hii. Sisemi mwaka huu au msimu ujao au wa 2024, lakini nakwambieni kwa mipango iliyopo Young Africans inakwenda kwa klabu ya kwanza. Ile paredi ya juzi ile, kuna siku mji huu nchi nzima itakuja Dar es Salaam kupokea Young Africans akirudi na kikombe cha Afrika. Alafu ni bahati tu mbaya, hamjui wa Tanzania wengi. Yanga 1969 imekwenda kucheza na Asante Kotoko, imepigwa mechi patilo, mechi tatu Dar es Salaam, Kumasi, kwenda mpaka Addis Ababa, marudiano bila bila na Asante Kotoko. Refa akabidi shilingi rushwa. Wale wenzetu wana uzoefu wa mambo kurusha shilingi, ule mkaanza kushangilia shilingi iko juu. Yanga akakosa kuingia semi final. Even 1973, yani matukio yametokea mengi. Wanasema wenyewe wataalamu, kama Yanga isingevunjika kuzaliwa kwa Pani 1975 1976 mapema, Yanga ilikuwa inashinda ubingwa wa Afrika kwa ubora wa kikosi chao. Walikuwa kila siku combine ya Afrika ikichaguliwa, wachezaji wa Yanga wanakuwa wanacheza combine ya Afrika. Hamjawahi kumsikia mtu anaitwa Maulid Dilunga, Eusebio namba 10 anacheza combine ya Afrika, yaani wachezaji wote wa Afrika wanachaguliwa kikosi, wameenda kucheza Mexico na combine za mabara na mabara mengine. Namba 10 anatoka Young Africans, Maulid Dilunga. Mabibi na mabwana, mlikuwa bado hamjazaliwa, na wale wabishi wabishi walikuwa hawajaja mjini, hawayajui haya. Sasa tunatoa ilmu ili wapate kujua Yanga ni the biggest club. Big. Siku moja Mwalimu Nyerere alikuwa anatoka zake safari zake za kimataifa Addis Ababa, na Yanga imetoka kucheza mechi ya kimataifa, si mashindano gani nadhani. Yanga inarejea kama vile jinsi tulivyorudi. Alafu baada nusu saa au kabla Mama Samia nayo amerudi pale. Alafu alikuta ile nyomi. Sasa Mwalimu Nyerere naye akakutana na nyomi miaka hiyo. Anaingia na bwana, watu wote mkuja kunipokea mie. Ndio hotuba imewafurahisha sana nini ya OAU. Akaambia mwalimu, wao hawajaja kupokea wewe, hao pokea wananchi. Wewe nenda saizi kalale Magogoni. Mwalimu huyo asema alhamdulillah. Ukubwa wa Yanga.
Mzee Mangala Tabu kuna wakati alikuwa akikaa na tawala hivi Yanga hapo, anasema mwalimu rafiki yake, sababu alikuwa ni kiongozi very senior, mzee Tabu Mangala Tabu. Anaambia mwalimu, unatawala nchi yako ya Tanzania, mimi natawala Yanga Afrika. Yanga ni serikali kama serikali nyingine tu, ila haina jeshi. Juzi tume prove beyond reasonable doubt. Umma ule sio mchezo. Mtu anauliza, oh, kwa nini sasa jeshi la zimamoto lilifanikiwa? We, ubingwa wa Yanga unadhani ni ubingwa wa kawaida? Ni ubingwa katika nafsi za Watanzania.
Tutamleta baadaye, lakini huyu anachukua muda mrefu kuongea.
Watu wanasema kwa nini wanapata salute, water salute? Unataka wapate nini? Unataka wapate nini? Bingwa halali umepatikana. Yanga imepanda ndege ya shirika la umma ATC. Wametupa heshima kubwa ATC kubwa. Jeshi la zimamoto limetupa heshima tunaostahili. Sisi tuna mabingwa mara nyingi zaidi. Kwa nini tustahili heshima hii? Jamaa akaambia bwana, leo ukenda, lakini usisahau kuwashukuru na wapinzani wetu walijipanga pale Msimbazi, hawakufanya fujo. Kwa lazima uwashukuru nao na uwapongeze. Mimi sio shukuru, mimi sio mnafiki. Nashukuru nini? Mimi sio mnafiki. Kwani ungefanya nini wale kwa mfano? Yaani ungeweza kupigana? Alafu huu ni utamaduni. Barabara hizi zilitengenezwa, mipango yake ipo miaka na miaka. Nyinyi wengi maskini ya Mungu, kwa nini siwalaumu? Wengi mlikuwa mjazaliwa. Miaka na miaka Yanga ikitoka kucheza kwa Mkapa, zamani walikuwa wanakimbia na maandamano, njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Wakitoka airport, njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Hivi wewe watu wale kwa mfano, oh, unajua ingekuwa timu nyingine ingefanya fujo. Yaani wale waliokaa pale juu 20 wanaweza wakafanyia fujo watu 200,000 wala 300,000. Wao hawajitaki. Hamna kupongeza chochote, pongeza nini? Wamekaa pale wanaona haya bendera vyao. Pongeza nini? Wao ongeza kutupiga. Hapo wamekaa kwenye maduka, kwenye frame za Sunderland, rafiki yetu watuuzia jezi na nini. Maana unajua imefanywa kama vile big issue kwamba wanatakiwa wapongezwe. Kwani kuna mwaka washawahi kufanya fujo? Kwani Yanga haijawahi kupita pale? Mara nyingi, mara zote Yanga ikitoka airport au Taifa inapita pale. Sasa hivi inafanywa yote ni kudilute. Yaani imradi na watu wajitie kujipongeza tu. Pongezeni. Sina kazi hizo. Naweza kupongeza watu wenye wanastahili kupongezwa. Na kupongeza wananihusu nini? Ndugu zangu, nimalizie shukrani kwa kuambia kwamba hii ni trailer. Hii ni trailer. Wiki ya mwananchi hatujawahi na wala hamjawahi hata kufikiria tutakachokuja kukifanya. Tulofanya juzi ni trailer. Yaani yale mambo mimi ndio master mambo hayo. Hey. Mimi katika mambo yale ndio master na kuahidini ile ni trailer. Na hivi nina kikombe. Hehe. Tema mate chini. Oh. Nakuja kufunika hasa tuombeane uhai na majaliwa. Ile ni trailer. Na nikisema namaanisha huyo. Mimi napenda kushindana na nashinda. Nawaambia ili wajipange. Juzi niliwaambia nyinyi hapa mkiwepo, na kwenda kufundisha parade ya ubingwa. Wakadharau. Hapa sema likifanikiwa Yanga kawaida yao. Jambo lote likifeli haja juu kitu. Allahu Akbar. Mimi nataka Yanga ndio ifanikiwe. Mimi mafanikio yangu yatakwenda nyuma ya Yanga. Mimi sitaki mafanikio binafsi mimi ni tena. Lakini nawaambia kwenye issue ya wiki ya mwananchi tuombe uhai na uzima. Cha kumuomba hilo. Hapo mimi sina promo ya Sheikh, hatujalipa senti 5 sisi kwa parade ile promo. Asijitokeze mtu akasema hatujafa senti nyekundu. Mimi sitoi shilingi ya kukubali hiyo hela. Sio hela bwana tu mimi mwenyewe. Yaani mimi nitakubali kampuni Yanga itoe hela eti wewe nipe mimi hiyo hela. Hela nini? Tutasaidiana, tutakwenda kwenye kufanya media tour, mnatusaidia waandishi, mna push. Lakini kwa ajili specific mtu fulani afanye promo, Hiyo sio Yanga hii. Sio Yanga hii. Tushavuka huko. Yanga ni kubwa sana. Na itajipromo ya mtu gani zaidi ya Yanga yenyewe inajipromote. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa, lakini kutoa hapana. Tapeleka jingo kama utaratibu wa miaka yote. Lakini kufanya promotion proper kwa hapana. Tunao uwezo wa kufanya wenyewe. Tuna uwezo. Yanga ni brand ya hatari kabisa. Ni number one brand East Africa. Content kubwa. Unahitaji nini zaidi ya hiyo? Acha tutuseme, acha tuvimbe, acha tutambe. Najua wengine wanaumia, wengine kama sasa, lakini jana niliwaambia kama wewe una matatizo ya moyo nini, mimi wakati naongea zima TV, lala, chukua Panadol meza. Sikulazimishi, lakini lazima niwaambie tunakwenda kutoa onyo kwenye wiki ya mwananchi. Hapa nizungumzie, tunakwenda kutangaza wachezaji kweli. Na kuanzia wiki hii tutaanza kuwadonyoa moja moja. Tadonyoa tutakuwa tuna box na unakwepa, piga ngumi kweli kweli hapa katikati. Tutawadonyoa kuanzia wiki hii. Zinaitwa uppercut, unapiga hapo unakwepa. Tafumua la mwisho, bomu la mwisho unaenda kuwalaza Muhimbili, Sewaji namba 9 au namba 10. Lakini hatuachi. Yaani mpaka pre-season inaanza hatuachi. Na tukirudi pre-season tunakuja kwenye dude la wiki ya mwananchi. Wanayo Yanga Afrika. Hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu, nisiache kuzungumzia mechi ya kesho, kajisahau kwa furaha. Kesho wananchi tuna mechi ya mwisho. Jana juzi nilikuwa nawatania wachezaji. Namwambia hamjala, wanasema mmekula ng'ombe bado mkia. Wao washakula mpaka mkia wenyewe. Sasa hivi wachukue tu mapupu na bandama na nini wafanye kisusio. Itakuwa ni kitu cha fedheha kupoteza mechi ya kesho. Pengine itaumiza zaidi wana Yanga kuliko hata furaha mlowapa ya ubingwa. Uwezo wa kupata matokeo mazuri kesho wachezaji niliwaambia mnao kubwa. Kwa mfano Sure Boy, juzi Sure Boy nimwambia Sure, nenda katengeneze rekodi yako mwenyewe ya maisha. Utakuwa binadamu wa kwanza kucheza timu mbili zilizomaliza ligi unbeaten, timu mbili tofauti. Amefanya hivyo akiwa na Azam. Mungu akimjalia kesho atakuweka rekodi nyingine. Atakuwa Mtanzania wa kwanza, sio binadamu, Mtanzania wa kwanza kuweka hiyo rekodi, kucheza timu mbili tofauti na kumaliza katika ligi akiwa unbeaten. Ni heshima kubwa kwako, nikamwambia. Yaani mechi ya kesho wewe ibebe kama mechi yako binafsi. Wanaongea na Shua na wachezaji wote, rekodi hizi zinaishi. Maisha ni rekodi. Maisha bana, sikwambie mtu bwana, unaacha legacy gani? Watakuwa ni kizazi kikubwa sana katika historia ya Yanga, ndio kizazi cha kwanza toka ligi imeanza kuchezwa home and away. Na hii nataka iwekwe vizuri, rekodeni tena, maanake hapa kuna upotoshwaji mkubwa. Mwakisu, isikilize hii, maanake naona inapotoshwa potoshwa. Toka ligi imeanza kuchezwa home and away 1982, zipo club mbili, Simba na Azam washawahi kumaliza ligi unbeaten. Lakini toka ligi hii imeanza 1966-65 Yanga imeshawahi kumaliza ligi unbeaten. Hamjawahi kuliandika hata mara moja, kwa sababu hamna kawaida ya kufanya research. Tatizo letu sisi hatuna kawaida ya kufanya research, na ndio hapo mimi nawabox sana. Sasa kachukueni kaandikeni, Yanga ishawahi kumaliza ligi unbeaten 1968, 1970, 1972. Ndio, nendeni mkafanya research. 1968 kuanzia hiyo miaka hiyo ya 60 hiyo ligi ilikuwa inachezwa kwa mtindo, naanza kwenye zone, wilaya ama mkoa, zone zile ambazo kwa mfano kama kwao wao Tabora, na kuna ilikuwa inaitwa kanda nini magharibi, kuna kanda ya ziwa, kuna kanda ya mashariki, sasa mkishamaliza ligi hizo mnakuja katika level ya semi final, robo final, semi final mpaka finali. Yanga miaka hiyo nilotajia kamaliza, kaanza kucheza huku kwenye mkoani mpaka kachukua ubingwa bila kupoteza hata mechi. Lakini Kwa sababu kwenu nyie ligi ni mnaanzia 82, basi tunawasamehe. Lakini kama unazungumzia ligi kwa historia yake, Yanga kishawahi kuwa unbeaten 3 times. Nendeni mkanipinge kwa hoja, msende kunipinga kwa kunitukana, eh? Sawa? Mimi sipingi kwa matusi. Kwa matusi wana Yanga wanakushughulikia. Hiyo ni mwapa. Waingereza sema no research, no data, you have no right to speak. Kwa hiyo ondoeni hiyo mlichokuwa mnakiandika maisha yenu yote kwamba ni timu mbili tu zimewahi kuwa unbeaten. Otherwise mkitaka kuiandika hivyo lazima muongezee kutoka 1982 ligi ilipoanza kuchezwa home and away. Mwanze yaani mmalizie hiyo sentence. Msipomalizia mnapotosha Watanzania. Historia hizi msizivuruge vuruge nyinyi. Msiandike historia kwa sababu ya mapenzi tu. Sio Simba na Azam, Yanga kishawahi kumaliza ligi unbeaten mara tatu, sio mara moja. Mabibi na mabwana, eh? Ishini kwa na wakati namaliza kuongea naamini madaftari yenu utakuwa yamejaa notes, eh? Sawa. Kwa tutakwenda kesho kutafuta unbeaten ya kwanza toka home and away imeanza 1982. Sio kutafuta unbeaten ya kwanza ya Yanga kwenye ligi. Is it clear? Tutakuwa na jambo mahsusi kesho. Pale parking pale tutaweka kombe na tutatengeneza utaratibu kama tuliofanya siku ile Kidimbwi. Watu watapiga picha na kombe kwa sharti kwamba uwe mwanachama wa Young Africans. Tunawapa priority watu ambao wametoa hela zao, wanachangia klabu yao, au wale ambao watakuwa wanakuja kujisajili. Kuna watu kesho pale tutaweka wasajili, wakili netu utakuwa pale, unajisajili brother au bibie. Heshima ya kwanza unaopata ni kupiga kombe na kupiga nini hapa, sio kuchapia. Hiyo inaitwa kujichucha. Wazalamu watakajichucha huyo. Unaenda kupiga nini picha na kombe, lakini baada ya kuwa register au uwe na kadi yako. Rafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja anamtania sana kwenye group letu.